Ambacho unakiona kigeni ambacho unakuwa wewe una sita sita, sasa unachokiogopa nini?
Sio na sita sita. Hii heshima kitu cha bure, sawa? Kwa nini unafanya hivyo na misingi gani?
Mimi nakupenda.
Na mimi nakupenda mwanangu. Kwa hilo sina wasiwasi. Kukupenda na kupenda na nakujali sana.
Sasa mimi mwanao, kwani mimi umenizaa wewe?
Sasa hata nisipokuzaa hapa mbona kulea mimi sio mwanangu wewe?
Ah, mimi sio mwanao bwana. Mwanao si yule wa kiume, si yule na nani yule.
Sasa kama mwanangu wa kiume yule sina saizi yako wewe, sasa wewe unakuja kufanya nini kwangu mimi?
Ah, mimi siwezi nikatoka na yule mtoto mdogo bwana.
Ah.
Kwanza vijana vijana wanasumbua sana.
Basi wakuzee ndo analeta karaha, madhali wale wanasumbua wewe, hebu toka kwanza niondoke.
Mimi nakutaka bwana, nataka kufanya hata mapenzi bwana.
Ah ah. Ah, hilo uwezo hilo sina nafasi hiyo kwanza. Sasa hujui mamako kaenda hapa, akikuta hapa namna hiyo utakuja kusemaje?
Mama mwenyewe arudi sasa hivi bwana.
Wewe unajuaje kwamba rudi saa hizi na mtu uko shamba hapo sasa hivi huyu anarudi hapo?
Arudi bwana, wewe unakuwa na uoga gani? Mimi mwenyewe sina uoga wowote.
Ah. Wewe kama unaoga wewe, lakini mimi namheshimu na kumuogopa mke wangu.
Sasa unanisukuma nini baba?
Ah, bana nenda bana wewe, hebu toka bana.
Angalia hata vifungo vya shati wenyewe kufunga shida.
Ah ah, wewe usinifunge joto lote ile kazi gani unanifunga funga nguo yangu humu, hebu niachie bana.
Sasa jo
Ah ah. Joto lote nimekaa hivi mwenyewe kwa taratibu zangu hapa, sio kala kala sipendi.
leo ni samurai bwana.
Bana wewe.
Sio.
Kwa nini una matatizo gani?
Sasa unakuwa shida gani wewe naye?
Hebu nipishe, hebu nipishe, pisha pisha pisha. Mtoto huyu ananitia balaa.
Sasa.
Nia na mazumuni nimekuja kuzungumzia kuhusiana na swala la yule mtoto.
Sawa sawa.
Dada anamng'ang'ania ule mtoto kama mkonga wa tembo. Wachumba wametokeza, hataki kumuozesha. Mtoto kamaliza shule kafeli, lakini yeye bado anamng'ang'ania tu mtoto. Kisha kuwa mkubwa mzima ule atakuja kutuletea mimba hapa shemeji.
Hili swala unalokuja nalo wewe hapa kuniambia, naona mimi limeshanichosha. Barua ya kwanza imeletwa hapa. Mke wangu, mtoto anataka kuolewa huyo. Sitaki, mwanangu bado mdogo. Haya. Ikaletwa barua ya pili hapa. Bibie, tafadhali baba. Chelewa chelewa atamkuta mtoto si wako. Mtoto atakuolewa huyo. Sitaki, nimeshakwambia. Tena usiniingilie kwenye masuala ya maisha yangu, mimi na familia yangu. Huyo mtoto wangu, wewe kazi yako ni ulezi, lea tu. Usiniingilie habari yote, mwanangu haolewi. Sasa sijajua dadako ana maana gani, ana ushauri gani, ana mipango gani, siwezi nikamuingilia, yeye mwenyewe ana akili zake.
Barua ngapi zimeletwa za ule mtoto? Mtoto saizi ilitakiwa awe amepata mumeo, yuko nyumbani kwake. We mwenyewe shahidi shemeji kuhusiana na swala langu mimi. Mimi mpaka leo naota mvi, mimi sijaolewa.
Ile embe ishaiva ile tayari. Pale ilipo likidondoka watu wanatia mdomoni. Kwa hiyo nachokuomba wewe, tafadhali ongea vizuri na ndugu yako, ongea vizuri na familia yenu pamoja. Mimi nishaongea, nimemaliza, sina la kusema.
Shemeji, nimekufuata wewe kwa sababu yule mke wako unaweza ukakaa naye chini ukaongea kuhusu na swala hili.
Mimi nachoona mimi kwangu nimeshindwa. Haya maneno nazungumza mimi, mwanao mwenyewe ni shahidi, anasikia kila jambo. Mimi usije tena mkanitia mdudu puani. Sawa? Kamuulize vizuri dadako maana yake nini kumkataza mwanao asiolewe, atakufahamisha. Ili kwangu mimi limekuisha. Au mkakae kikao wenyewe kwa familia nyumbani, mmalize hili tatizo.
Dada sio mwelewa. Mimi nimemwambia, ananiambia oh, wewe kama umekosa mume si mwenyewe bahati yako mbaya. Haya, bahati yangu mbaya mimi, anataka mlisishe na mwanawe.
Kwanza kamuone dadako.
Mimi nimekuelewa shemeji. Nitazidi kukaa naye, ila naomba na wewe unisaidie, na ndio maana nimekufuata. Naomba unisaidie, ongea na mke wako, mtoto aozeshwe yule, hatutaki fedhea sisi katika familia yetu. Mimi naondoka. Nataka kutuaibisha tu hapa. Na namfuata huko huko.
We nenda. Ah. Nanipa mtihani usiokuwa na majibu tu. Dada yako mwenyewe hataki. Mwanawe mwenyewe anataka kumweka sampo. Mimi nitaelewa vipi rafiki? Mwache. Kama atakapoona kuna namna gani vipi ya maisha yake mwenyewe, haya. Pengine anataka kumgeuza katika shughuli zake anazojua yeye mwenyewe, haya. Mimi sina jipya. Nenda kaona na dadako.
We mzee, kwani we mzee unanitafuta nini? Kuwa mume hoja na wewe au? Yaani wewe kumtuma shemeji yako anifuate kule bondeni eti mtoto aje kuolewa, mtoto aolewe. Nyinyi wewe na shemeji yako kitu gani mnachonitafuta? Kwa ugali wako unakula hapa nyumbani? Kwa hivi sukari vyako robo unavoleta hapa nyumbani ni vyakula. Kwa hiyo unaona mwanangu anakula anamaliza sana sukari zako, unga wako, si ndio? Sasa nasema hivi, mwanangu yule ni mwanangu mimi, kalala tumboni miezi 9. Nimemzaa kwa uchungu. We ni baba tu kama mababa wengine. Sitaki mtoto wangu kumfatafata. Nasema mwanangu haolewi. Naomba ulielewe hilo. Mwanangu haolewi. Wewe nao shemeji yako. Nao shemeji yako kama pamemshinda hapa, aondoke tu. Sio kunifuatilia madaraka ya nyumba yangu. We ni baba tu.
Naona una jambo sio bure. Mdogo wako kaja hapa na nikorofisha na maneno chungu mzima na michapo mingi mingi hapa. Au kwa nini we na dada hamtaki kumsababisha mtoto wenu aolewe? Nikamwambia ninachokuomba tafadhali chonde. Madhali umefika wewe, mimi sitaki nikwambie kila kitu hapa. Mtihani tuliofanya sisi hapa mzito na mke wangu. Barua ya kwanza imeletwa hapa, mtoto aolewe kakataa. Barua ya pili imeletwa hapa, mtoto aolewe, mimi mwanangu hajakuwa. Leo wewe unakuja kunielezea habari hizi hizi. Sasa mimi nikueleweje wewe? Mwanawe hajakuwa. Kwa hiyo ninachokuomba wewe teremka bondeni ukaonane nayo. Alafu akueleze shida yake, mtoto abaki hataki kuolewa ana maana gani? Lakini sio kunibwatiza hapa ngwa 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 ngwa, mimi sipendi. Tena sina haja habari hizo mimi. Sio kaja hapa na foka foka bidi utafikiri kama mimi ndo nimwambia mtoto asiolewe. Wewe mwenyewe hutaki na mimi nishaona sitaki basi. Kaeni mtengeneze maisha yenu. Embe hizo kuna ziona mbichi sasa hizi zikidondoka hizo tayari zimeshataka kuliwa. Ukiziweka zinaoza. Sasa unachomng'ang'ania leo baki hapa unataka kufanya nini?
Ah, kwa hiyo ugali wako anamaliza. Sasa nakwambiaje? We mume wangu sitaki tuvunjane heshima na sitaki tugombane kwa hili swala. Mimi nasema mwanangu sitaki aolewe. Mwanangu sitaki aolewe. Sasa usinilazimishe mimi mwanangu ni aolewe. Kwa hii chai yako unaleta asubuhi kula kwa mwanangu ndio unaona anamaliza? Au ulivyonioa mimi ulijua sina mtoto?
Wewe unang'ang'ania kukataa kuolewa, unataka kumpeleka wapi? Una mitaji gani ya kumfanyia yule mwanao wewe? Au unamweka hapa kama kifurugobe tu akae ndani? Wewe kula hata ukalikokwenda, mimi nitawasaidia hata kula, lakini ninachokwambia ndoa ni heshima ya kidunia, na mtoto anafikia hatua ya kuolewa, hii ni hadhi na heshima unapata wewe mzazi. Mtoto anazurura zurura mitaani, unafikiri una furaha gani? Unajisikia nafuu sana eh? Unajisikia raha sana mtoto akizurura zurura mitaani, unaona watu wanamchezea chezea eh?
Ndio nimesema sitaki kunifatafata. Huyo shemeji yako ang'ang'anie mwanangu mimi aolewe. Ndoa kama mali yeye mboni hajaleta hata barua hapa kusema mchumba huyu akaolewa. Sasa sitaki. Tena sitaki. We baba, we baba, we mume. Sijui mume. Sitaki kumng'ang'ania mwanangu eti aolewe. Amalizi ugali wako. Na yule anakaa sababu yangu mimi. Umeelewa? Mimi nikiondoka na yule anaondoka. Sasa sitaki.
Wewe nenda zako tu. Mtoto ataki kuolewa, ataki kuolewa. Unataka kumpa nani? Kakako mwingine mtoto akae nayo? Eh? Hii mambo gani mnafanya? Watoto wanafikia kuolewa, mnang'ang'ania asiolewe, asiolewe. Nyie mnamaanisha nini sasa kwa hili? Mnatuletea matatizo nyewe watoto kubaki mitaani humu. Mtaletewa mimba isiyokuwa na baba alafu mpate shida kuwalea. Ha? Shauri yako. Kwani mimi ninakuwa na ziada? Wewe na mwanao hapa mimba imepatikana, utajua la kufanya. Lakini hapa silei tena mtoto zaidi ya huyo mwingine mimi.
Hii barua ya tatu hutaki kumuozesha mtoto. Una lengo naye gani huyu? Na mtoto kila siku anazidi kuwa mkubwa. Eh? Dada yangu, wewe ni dada yangu. Unatufedhehesha, mtoto atakuja kutumbua au kutuvua nguo. Hebu kuwa mwelewa. Chukulia mfano halisi mimi, mpaka nafikia umri huu mimi sijaolewa. Eh? Au unataka huyu awe kama mimi? Dada, nakushauri mimi kama mdogo wako.
Naomba iwe mwanzo na mwisho kuingilia swala eti la mtoto wangu mimi kuolewa. Alafu wewe na huyu shemeji yako naona kuna agenda hapa. Hapa kuna agenda. Yaani kuna siri ambayo mlioificha wewe na shemeji yako. Kwa hiyo mnaona huyu mtoto anakuzibeni. Isitoshe, hata siku moja hujawahi kuleta kiroba cha unga ndani. Hujawahi kuleta hata sukari. Kusema robo ile leo watu wale. Leo unaona hasara huyu mtoto alivyokula vyakula vya babake akufikia, si ndio? Sasa nakwambiaje, iwe mwanzo na mwisho. Huyu ni mtoto wangu mimi, kalala tumboni miezi 9. Umenielewa?
Dada.
Na nimemzaa kwa uchungu.
Dada.
Nimemzaa, nisikilize.
Huyu mtoto ni wa kwetu wote. Umenielewa? Fedha itakayokukuta wewe ndio itakayonikuta mimi. Dada, Hii barua ya tatu kwa nini hutaki kumwozesha mtoto? Eh? Maana yake nini unafuga mtoto mkubwa mzima nyumbani hapa au unataka tulete mimba hapa? Dada, hebu kuwa mwelewa kwanza. Ya kwanza imepita, ya pili imepita, ya tatu dada yangu. Kweli? Unataka kumfanya nini huyu? Kuna bwana umemwandalia huyu? Au unataka awe kama mimi? Wewe mwenyewe ujiulize dada. Nisipokuambia mimi atakwambia nani?
Ah, sikufezeka kwako wewe ulotangulia ukubwa. Mbona hujaleta hata barua siku moja? Wewe na huyu mkubwa nani? Wewe ni mkubwa mkubwa wewe na huyu mkubwa wewe. Mbona wewe hujaleta barua hata siku moja? Au uko unakotembea pati mabwana? Hakuna hata mtu alokosea njia tu akakwambia leo nataka nikuoe. Akakudanganya tu ukaleta salamu hapa nyumbani. Sasa iwe mwanzo na mwisho kumng'ang'ania mwanangu mtoto mdogo eti aolewe aolewe. Anapunguza nini? Hivi vyakula vya babake ndivyo kula? Eh? Wewe mbona unakula?
Dada, kuwa makini katika hili. Kuwa makini, atatuletea ujauzito hapa nyumbani. Atatuletea mimba. Kama ulijui.
Umemaliza. Umemaliza.
Nimemaliza.
Umemaliza.
Nimemaliza.
Sasa mimi ndio mzazi wa huyu mtoto. Kuanzia leo ili swala ndani ya nyumba life. Huyu mwanangu haolewi, mwanangu haolewi. Huyu ni mtoto wangu mimi, kalala hapa miezi 9. Kama imekushinda ukimuona kichefuchefu kwamba haolewi na atoke katika nyumba hii, we nenda, una wazazi wako, mimi ni mdogo wangu tu.
Mimi na wasiwasi na wewe kuhusiana na huyu mtoto. Kuna mganga wako itakuwa kakwambia usimwozeshe huyu mtoto. Hakuna kitu kingine. Manake kungekuwa na kitu kingine usingemkatalia mtoto kuolewa. Barua ya tatu hii inakuja. Utake mtoto kumwozesha. Manake nini? Kuna kitu unacho wewe dada juu ya huyu mtoto. Na hii itakuja kujulikana. Mimi nakwambia ukweli. Hakuna mtu akukwambia zaidi ya mimi mdogo wako.
Ziwe 3, ziwe 7, ziwe 14. Sitaki mwanangu aolewe. Nenda bwana, nenda.
Sitoki.
Eh? Bakia wewe, mimi naondoka.
Mtu gani huyu asiyekuwa mwelewa? Mtoto wako unataka umuuze au unataka umfanyishe biashara?
Umekuwa mnyonge hivyo mwanangu. Nini mama?
Mami, sielewi mazungumzo mliokuwa mnazungumza muda ule.
Ndio alokutia shaka hayo mwanangu.
Ndio.
Oh. Mwanangu. Yaani wala usiwe na shaka na usikae unyonge namna hiyo. Mimi nimekufanyia mpango kwa mjomba wako Ngayoma mjini, si unamjua? Ili akufanyie mpango uende VETA.
Kweli?
Kweli mwanangu, usijali mwanangu. Wewe ndio mwanangu.
Mami, nilikuwa sijui mpango wenu. Mimi nilikuwa najua nawe una support ili mimi niolewe.
Mwanangu, wewe ndio kitoto cha peke yake, ndio kijana jike changu, ndio kilembo changu. Nilikuwa nabwata kwa kukutetea wewe, kujua kwamba mwanangu bado mdogo na elimu bado unahitaji elimu. Ndio maana nikawa nakemea, sitaki liswala wewe uolewe. Mimi mama yako nimekulia hapa kijijini, shule zenyewe za Kayumba. Ndio maana nikapiga kelele, sitaki uolewe mwanangu. Kwa nini uolewe?
Mimi mwenyewe kwanza bado mdogo. Kwa hiyo sasa hivi mimi bado sijafikia.
Kweli mwanangu. Ah, vizuri sana, vizuri sana mwanangu, vizuri.
Maana mimi mwenyewe nimeshachoka kukaa shamba. Nataka hata niende mjini kidogo swali.
Unakwenda VETA mwanangu.
Kweli?
Eh.
Nitashukuru mama.
Unakwenda VETA mwanangu.
Basi mimi ngoja niende ndani.
Haya, nenda mwanangu. Ah, kitoto changu hicho. Kitoto chenye pekee hicho hicho cha kike. Kimoja, eti aolewe, aolewe. Nataka kunivurugia maisha mimi ya mtoto wangu baadaye. Ah.
Oh, mama. Mbona unashangaa? Kule bwana.
Wewe kwani matatizo gani wewe?
Sasa unikune, kwa hiyo unataka kunikuna? Hata ukoje? Unachokiogopa nini?
Yaani naogopa nini? Kwani unataka nini mpaka niogope nini?
Sasa wewe hapo nini ambacho unakiona kigeni ambacho unakuwa wewe una sita sita, sasa unachokiogopa nini?
Sio na sita sita. Hii heshima kitu cha bure, sawa? Kwa nini unafanya hivyo na misingi gani wewe?
Mimi nakupenda.
Na mimi nakupenda mwanangu. Kwa hilo sina wasiwasi. Kukupenda na kupenda na nakujali sana.
Sasa mimi mwanao, kwani mimi umenizaa wewe?
Sasa hata nisipokuzaa hapa mbona kulea mimi sio mwanangu wewe?
Ah, Mimi sio mwanao bwana. Mwanao si yule wa kiume, si yule na nani yule.
Sasa kama mwanangu wa kiume yule sina saizi yako wewe, sasa wewe unakuja kufanya nini kwangu mimi?
Ah. Mimi siwezi nikatoka na yule mtoto mdogo bwana.
Ah.
Kwanza vijana vijana wanasumbua sana.
Basi wakuzee ndo analeta karaha, madhali wale wanasumbua. Wewe hebu toka kwanza niondoke.
Mimi nakutaka bwana, nataka kufanya hata mapenzi bwana.
Ah, hilo uwezo hilo sina nafasi hiyo kwanza. Sasa hujui mamako kaenda hapa, akikuta hapa namna hiyo utakuja kusemaje?
Mama mwenyewe arudi sasa hivi bwana.
Wewe unajuaje kwamba rudi saa hizi na mtu uko shamba hapo sasa hivi huyu anarudi hapo?
Arudi bwana, wewe unakuwa na uoga gani? Mimi mwenyewe sina uoga wowote.
Ah. Wewe kama unaoga wewe, lakini mimi namheshimu na kumuogopa mke wangu.
Sasa unanisukuma nini baba?
Ah, bana nenda bana wewe, hebu toka bana hapa.
Yaani baba sijui upoje.
Nipoje namba gani? Hebu subiri basi. Wewe kama kukaa sehemu kubwa sana, hebu kaa huko nikusikie shida yako nini? Eh?
Mimi na nani bwana. Angalia hata vifungo vya shati wenyewe kufunga shida.
Ah, wewe usinifunge joto lote ile, kazi gani unanifunga funga nguo yangu humu? Hebu niachie bana.
Sasa jo.
Ah. Joto lote nimekaa hivi mwenyewe kwa taratibu zangu hapa, sio kala kala, sipendi.
Leo ni Samuel bwana.
Bana wewe.
Sio basi.
Kwa nini una matatizo gani?
Sasa unakuwa shida gani wewe naye?
Hebu nipishe, hebu nipishe, pisha pisha pisha. Wewe unanitia balaa.
Sasa nini?
Toka hapa.
Ah, unakuwa kama mtoto mdogo baba bwana.
Ah, mimi mtoto mdogo nimekuwa lini kwa nimesikia nini?
Ah, baba.
Nini?
Baba.
Nini?
Sasa unaenda wapi?
Wewe niache niende ndani nikafanye shughuli zangu kapumzike.
Sasa nao unaenda kufanya nini? Kwani hapo unachokiogopa nini bwana?
Ah. Mimi siogopi chochote kia, wewe tulia hapo. Lakini wewe una matatizo gani wewe sasa?
Kwani una shida gani?
Mimi sina shida, nishakwambia nenda kapumzike, kafanye shughuli zako ndani huko kama unataka kwenda ndani ndani.
Basi njoo ndani basi baba. Unajua mama si hayupo yenyewe arudi sasa hivi.
Lakini wewe mbona unataka kunitafutia nini? Hata kama yupo mama wewe nakuhusu nini sasa?
Njoo basi.
Nije wapi bwana? Hebu niache mtu. Wewe unajua wewe niache. Kwa hiyo wewe una wajibu nini?
Nini sasa?
Wewe kitu gani wewe lakini mbona unafujo wewe?
Sasa unachokiogopa nini?
Wewe nikuta nimelala, hebu pumzika bwana, hebu.
Upumzike nini?
Sasa kwani una shida gani?
Nitapiga kelele, nitapiga kelele.
Kelele ya nini?
Nitapiga kelele unanibaka.
Kwani wataka mkutapa yuko juu nani hapa?
Tulia basi. Tulia bwana.
Sasa nitulie kitu gani? Kwani unataka nini?
Sasa unachokiogopa nini?
Eh?
Mama mwenyewe hata hayupo.
Mamako hata kama hayupo akija sasa hivi utamfanyia nini hapo? Hebu niachie basi, hebu ngoja ngoja. Ngoja basi kwanza. Wewe mbona una matatizo wewe kitu gani?
Subiri sasa. Mbona sasa ambacho unachokiogopa hapo nini?
Eh? Kila kitu kinaandaliwa, sio basi kupukupu tu jambo lote ulimfanyia kwa sababu gani?
Bwana mimi na ugeni na wewe unakuwa unaniogopa ogopa.
Hata kama ugeni haupo, lakini jambo lote linatakiwa maandalizi. Chakula unakula hapo si njaa bwana. Tulia basi, mbona unanikandamiza hapa ndugu yangu, na hata hewa yenyewe si vizuri.
Yaani unakuwa kama mtoto wewe naye.
Hata kama ni kubwa, lakini kila chochote mtu anakula anaposikia njaa.
Ah.
Wewe unamlazimisha kula mtu njaa haioni?
Mimi mama akija nitamwambia kama hivyo hutaki. Mimi tulichofanya jana nataka tukirudie na leo bwana.
Basi kesho sio leo.
Mimi nataka leo.
Kesho sio leo, ngoja bwana. Mbona unaninunisha unasumbua?
Basi twende ndani.
Sitaki. Nenda kapumzike ndani.
Twende bwana. Ah.
Lakini kwa nini unanikalaisha wewe kita kitu namna hiyo kila wakati?
Twende, mbona unakuwa mbishi?
Sasa sio mbishi wakati mwingine, kwa nini unaniletea tabu?
Amka bwana. Amka mama kabla hajarudi basi.
Basi nitaamka kwa wakati wangu.
Haya amka.
Haya, nenda.
Amka sasa twende ndani.
Bana ndani tanguliaga basi kama ndani.
Amka basi twende. Sasa unachoking'ang'ania hapa nini?
Nasema tangulia basi nakuja. Wewe tangulia ndani.
Twende bwana kabla mama hajarudi unasumbua
Tangu nishakwambia sawa ndio tangulia nakuja. Si basi? Tangulia nakuja.
basi uje.
Nakuja.
Takuwa mbishi mbishi.
Kwani mtoto anatafuta nini mimi? Anatakia nini kwenye uadui ya maisha yangu? Huu ni uadui kwenye maisha yangu ananifanyia huyu mtoto. Ananitafutia balaa huyu. Sasa ulilotaka ndo limekuwa. Alikuwa analipigia kelele sasa ndo limekamilika hili. Daktari kisha tuambia na wewe umemsikia mwenyewe kwamba uwezekano wa kutoka umekaa vibaya. Sawa.
Sawa.
Sasa ole wako.
Nilisikie taarifa hizi kwa mtu yoyote yule, kweli nitakachokufanyia kibaya sana. Nilikukataza toka zamani mwanangu, sio mambo haya, huu sio mchezo mzuri. Wewe mwanangu umekuja juu, umeshika hatamu, sikubali sikubali, baba mimi sikubali. Sasa unaona matokeo yake haya.
Mzee usijali. Na usiwe na shaka juu yangu, mimi siwezi nikamwambia mtu yoyote kuhusu hili.
Sasa mimba haifichiki, hata kama usipomwambia mtu, lakini tumbo halifichiki, litazidi kukua, watu watalijua.
Hamna, usijali juu ya hili. Mimi nimeshakuahidi, siwezi nikamwambia mtu yoyote kuhusu mimba hii. Hata kama wakijua, ila hawezi wakajua nani alinipatia. Nitajaribu kuwakopa kopa ili mradi nifike kujifungua. Kwa hiyo usijali juu ya hili.
Ah, kama ushapanga mipango kama hiyo, basi mimi sina wasiwasi na hilo.
Usiwe na shaka, naomba tumwahi mama kabla hajarudi.
Nimekuita hapa mwanangu, kuna tatizo. Kuna tatizo kubwa sana ndani ya nyumba hii. Sawa mwanangu? Sasa wewe, mimi nataka uwe ndio mwokozi wa nyumba hii, kuinusuru kusiwepo na mgogoro wa aina yoyote. Dada yako hali yake sio nzuri, mjamzito. Sasa ujauzito nataka kukabidhi wewe uwe wa kwako.
Unikabidhi mimi mimba ya dadangu? Inawezekana vipi mzee?
Wewe sio kila unachokula chote umekilima. Sawa?
Sasa mzee, mimba ya dada unikabidhi mimi, mwanamume anamtia mimba iko wapi?
Eh, wala. Hilo ndio lilikuwa natakiwa wewe ulifanyie kazi. Ngoja kwanza, usiwe papala, ukabidhi ufanye nini? Kwani kukuta wewe mimi hapa nilikuwa sina akili? Nimekuta mimi hapa kwa sababu maalum. Na wewe ifanye kazi maalum ili tuokoe nyumba yetu usilete mtihani. Sawa? Hiyo mimba ni ya kwangu.
Eh?
Hujasikia?
Mimba ya dada ni ya kwako wewe?
Eh.
Kwa hiyo mzee unamaanisha kwamba wewe umetembea na dada, si ndio?
Hiyo habari zake ndefu sana.
Si binti yako huyo?
Nasema hizo habari zake ni nzito sana.
Baba, kitu gani ambacho kimekuta mpaka umeamua kutembea na dada?
Siri ya nyumba ni ndani ya nyumba na siri za nje ni za nje. Huwezi ukatoa habari za ndani ukazileta nje, hiyo ni aibu.
Tatizo gani mzee? Wewe ni kama hii ni aibu.
Sasa ndo maana nikakwambia tafadhali linda heshima iwepo ndani ya nyumba hii, usilete ikatokea mtihani. Tunakukabidhi hiyo mimba iwe ya kwako, unamlea ndugu wako.
Mzee, umefanya jambo moja la aibu sana. Hivi hawa majirani hapo watatuangalia vipi sisi? Jamii nzima kwa ujumla itatuonaje sisi mzee? Kikweli mimi siwezi. Na sipendi uniambie mambo kama haya. Siwezi.
Wanangu, hamtaki kuelewa mlolongo wa maisha yanavyokwenda eh? Na mkiambiwa mnakuwa wakaidi eh? Wewe unamlea wewe si mdogo wako? Hutaki udugu wenu uendelee? Wewe uko peke yako. Huna dada, huna kaka. Mwanangu, kwa nini usisikilize mimi nalokuambia?
Vipi? Mbona umechelewa?
Nina matatizo makubwa sana. Yamepelekea mpaka kuchelewa.
Matatizo gani?
Wewe acha tu. Na bonge moja ya sokomoko. Na nikianza kuhadisia hapa, story itakuwa ndefu sana.
Akili haiko sawa, una matatizo. Shida nini?
Shida ipo. Nadhani dadangu Daswema unamfahamu vizuri.
Aha, sema mfanyaje?
Daswema ni mjamzito.
Siwema mjamzito? Sasa hapo wewe shida yako iko wapi? Au kinachokuumiza wewe kichwa ni nini? Siwema mtoto mdogo? Siwema anaweza kufanya kazi zote za nyumbani, anapika, anaosha vyombo, anachota maji. Alafu kikubwa zaidi, Siwema hasomi. Sema labda mwanafunzi utahofia hilo kuwa na mimba. Shida iko wapi?
Kwa hiyo nataka kuniambia mtu akiwa hasomi, anajua kupika, anajua kuosha vyombo, akiwa mjamzito ndio sio tatizo kwake?
Mimi naamini tatizo hakuna kwa sababu sio mtoto mdogo kwanza. Pili, hasomi kusema labda mtahofia huyu ni mwanafunzi kapata mimba itakuwaje, sijui serikali nini. Hamna, yupo tu nyumbani. Kama kapata mimba hanakaa na atazaa. Shida iko wapi?
Na kibaya zaidi, kitu ambacho kinaichanganya akili yangu, mamangu mdogo amenipatia kazi ya kumtafuta mtu ambaye alomtia mimba Siwema. Sasa hicho kitu mimi ndio kinazidi kunichanganya akili yangu, na hata sijui nitaanzia wapi. Ni mtu wa karibu yangu?
Rafiki yako?
Hapana, ni mtu ambaye ananihusu kabisa yani. Sasa naanzaje kumwambia mamangu mdogo kwamba ule mtu mimi namfahamu?
Si ndiye rafiki yako ama mtu wa ndani mtu gani?
Ni bora hata angekuwa rafiki yangu, maana angekuwa rafiki yangu nisingeweza kumficha, ningemtaja tena kwa haraka sana ili mada iweze kukamatwa. Lakini mtu ambaye mtia dadangu mimba ni mtu ananihusu kabisa.
Unajua nashindwa kukuelewa. Umegawa kazi umtafute mtu alompa mimba Siwema. Mtu alompa mimba Siwema unamjua, ila unashindwa kumtaja eti ni mtu wako wa karibu. Nakwambia rafiki yako bado pia unasema naye sio rafiki yako au bado ni sokomoko. Nashindwa kukuelewa ujue. Kwa hiyo mtu alompa mimba Siwema ni nani? Ambaye wewe mdomoni kwako anakuwa mgumu sana kumtaja.
Kabla sikutajia huyo mtu, naomba niahidi kitu. Je, nikikutajia huyo mtu hautakuja kumtaja?
Sitaweza kumwambia mtu. Kwa niambie.
Kweli?
Kweli?
Chonde chonde. Nakuamini sana.
Teko, kama unavyoniamini sehemu zingine niamini na hilo pia. Niambie, sitamwambia mtu yoyote na kuahidi.
Ile mimba ambayo unaiona Siwema anayo ni mimba ya baba.
Ha? Baba yako Mzee Kimeza. Makubwa.
Na kibaya zaidi, babangu Mzee Kimeza amefika mbali kabisa. Ameniambia kwamba nifanye kila njia nimtongoze Siwema, na nikishamtongoza basi ile mimba ambayo Siwema anayo ijulikane kwamba ni ya kwangu mimi.
Wewe umelichukuliaje hilo swala?
Lakini mimi katika hili nimekuwa mkali sana. Nimekuwa nikimpinga babangu. Babangu amekuwa anielewi baada ya mimi kukataa. Na babangu amekuwa mkali sana. Sasa mpenzi wangu, hapa nilipo mimi nimechanganyikiwa sana. Na ndio maana mwanzo nilipofika hapa nimekuambia nyumbani kuna bonge moja ya sokomoko. Matatizo makubwa. Sijui mpenzi wangu unanishauri nini katika hili. Maana hapa nilipo sielewi. Nimekuwa kama mfa aliye hai. Sina mbele, sina nyuma. Nimekuwa tu kama gari moshi.
Labda tu nikwambie kwamba hilo tatizo unapaswa ukae na kutulia, ndio uanze kulijadili vizuri, na sio njiani kama hapa, utazidi kuchanganya akili. Kwa hiyo tuta tukaenda kukaa chini kwa baadaye, kwa muda mwingine utakaa utaanza kulijadili. Sawa mpenzi wangu. Odi. Afadhali nilivyokukuta. Maana habari yako?
Salama, habari?
Safi.
Vipi, mbona una shangwe hivi?
Yaani na shangwe haswa.
Na kitu kimenikaa hapa shoga yangu. Tena kimenikaa? Kitu gani? Ingaje nimeambiwa niweke siri lakini nimeshindwa kuvumilia. Nimeamua nije nacho. Kikulacho kinguoni mwako shoga yangu. Upo?
Unamaanisha nini?
Siku zote wewe na dadako mnapata tabu kumtafuta mwanaume aliyempa mimba mwenenu Siwema. Mnahangaika mashariki, magharibi, huku na kule, mchana na usiku. Kumbe mtu mwenyewe mnamwacha ndani.
Unamaanisha Mteleko ndo kampa mimba dadake?
Tuzako una haraka. Bora angekuwa Mteleko, tungesema kwa vile sio dada yake baba mmoja mama mmoja, ila ni shemeji yako mume wa dada yako.
Unasemaje wewe?
Hivyo hivyo ulivyosikia Maya.
Sikutegemea kama unaweza kuwa mnafiki kiasi hicho. Yaani wewe umepita huko kote, umewagombanisha gombanisha watu, umeona uniletee upuzi kama huu asubuhi hii, si ndio? Eh? Hivi wewe unamaanisha shemeji yangu ndo agombana na dadangu? Eh? Au amchukie mwanae? Kwa hilo umechelewa. Umeelewa eh? Kwa hilo umechelewa. Sijawahi kupata kuona mtu mnafiki kama wewe. La! Shemeji yangu kupigana kote alikokuwa anapigana kwa sababu ya ule mtoto aolewe. Kwanza kamlea mwenyewe, cha kwanza. Cha pili alikuwa anapigana aolewe ule mtoto apate kwenda kwa mumewe. Leo hii shemeji yangu ndo amtumie ule mtoto eh? Si kama mtoto wake yeye mwenyewe, japokuwa sio yeye, sio babake. La! Mwanamke mnafiki wewe, mwanamke mnafiki wewe. La! Kwa hilo ndugu yangu umechelewa.
Sikiza nikwambie Mosi, shoga yangu, mtu yoyote hapa kijijini hataweza kuamini hili nalo nisema mimi, kwa sababu wewe na shemeji yako ndio mlikuwa mnapambania kwamba mtoto yule haolewe.
Kumbe unalijua hilo.
Kwa hiyo hiki ninachokiongea kwa yoyote hataweza kuamini, hata wanakijiji wote hawataweza kuniamini, ila huo ndio ukweli mama. Umetaka elewa, hukutaka kaa hivyo hivyo, ila huo ndio ukweli.
Ukweli gani ambao uko nao wewe? Ukweli gani huu kuniletea unafiki hapa asubuhi? Yaani ulichokitegemea sicho kabisa. Haiwezekani, haiwezekani jambo kama hilo kufanya shemeji yangu kumfanyia mwanawe. Yule mtoto wake kamlea kuanzia akiwa bado mdogo mpaka leo. Leo hii unaniletea unafiki namna hiyo?
Mimi nimekuja kuwapa tu njia kamili na ufumbuzi kamili, msipate sababu sana ya kuhangaika. Mtu mwenye munaye ndani. Leo hii mimi tena naonekana mnafiki. Mimi tena nataka kugombanisha ndoa ya dada yako na mumewe. Nataka kuwagombanisha familia yenu. Asante mama.
Huna lolote, na kwa hilo umechelewa. Na mtu aliyempa mimba atapatikana. Inawezekana ni ndugu yako, ni ndio maana umekuja kuwachongea familia za watu. Unategemea dadangu atagombana na mumewe?
Mtu alompa.
He, kwa hilo umechelewa bibi. Fanya uondoke.
Sasa umetaka elewa, hukutaka hacheni.
Msaada gani unaweza kunipa wewe? Msaada gani utanipa mimi wewe?
Haya.
Eh? Kama sio unafiki, kama kugombanisha familia za watu.
Kwaheri mama.
La, sikutegemea kama unaweza kuwa mnafiki namna hiyo. La, unataka kuharibia watu siku asubuhi asubuhi hii. Leo binadamu mnafiki, sijapata kuona mtu mnafiki kama wewe. Ondoka zako, yani sikuhitaji kukuona tena hapa. Umekuja, mtizame kule. Shemeji, dada, nimetoka huko nitokako, mguu wa kwenu.
Karibu.
Mambo yaliyonikuta huko, watu wa kushikiana panga, visu na kuuana. Kwa habari nilizozipata huko, dada na shemeji, yaliyonifika huko mazito. Nimeona hili jambo nikikaa nalo litakuja kuleta hatari katika hii familia yetu. Kaja tukae, kaja kunieleza mazito dada, siamini. Tukae, kaja na neno, anasemaje? Mtu aliyemtia mimba si Wema, yuko humu humu miongoni mwetu. Kikulacho kinguoni mwako dada.
Eh? Usitake kuniambia Mteleko ndo alomtia mimba dadake?
Mimi mwenyewe nimeshangaa hivyo hivyo.
Kumbe nani mtu huyo?
Dada, aliyemtia mimba si Wema, ni shemeji.
Wewe ina maana unataka kunigombanisha na mume wangu? Unataka kwanza kuvuruga ndoa yangu? Unataka kuvuruga ndoa yangu? Mume wangu namkatalia, hawezi kufanya namna hiyo.
Dada, mimi mwenyewe nimesema hivyo hivyo dada, sijakubaliana na hilo. Maana yake yule mtoto kafungasha hizo habari kaniletea mzima mzima, mazito aliyokuja nayo.
Nikamkatalia kata kata, mimi shemeji yangu hawezi kufanya kitendo kama hicho. Shemeji yangu hawezi na hatoweza hata siku moja. Manake mimi ninavyomjua shemeji, kama kufanya jambo hilo angeanza kwangu mimi. Lakini hata kunitamkia hata kwa siku moja hajaweza.
Mimi nasemaje? Laiti wewe kama ungekuwa mke wangu, saizi sisi hata Ulaya kusingekuwa mbali kwetu. Tukishakuwa na maendeleo makubwa sana, hata kijiji tungekishangaza hivi sasa.
Kwa hiyo mimi umenioa kwa bahati mbaya, si ndio?
Kwa bahati mbaya,
Sasa una maana gani kuongea hivyo kusema eti huyu ungefika naye Ulaya, mimi umeniacha hapa hapa kijijini?
kwa sababu laiti kama hayo unakuja nayo yangekuwa mambo ya puruka puruka hivi, mtihani wake sio ya kawaida. Katika familia mtakavyozaliwa, kila mtu ana mtazamo na mawazo yake. Kuna mwenye akili kidogo, kuna chizi atakuwepo, na kuna mwingine atakuwa na upeo mkubwa sana. Laiti haya maneno anayozungumza ndugu yako, kama mngelikuwa nyinyi mko wawili, kipi kingetokea hapo?
Ah, kwa kweli kwa masuala haya nisingekubali. Yaani nisingekubali kabisa. Pangechimbika na pangewaka.
Nilipomwambia laiti kama angekuwa mke wangu huyu, mambo yetu angekuwa mazuri sana.
Shemeji yangu, nakuamini leo mpaka kesho kiama. Najua huwezi kufanya kitendo kama hicho shemeji. Ila tu ni baadhi ya watu wanataka kukuchafua na kukugombanisha we na mke wako.
Nini unafanya katika maisha yako wewe? Wewe nimeshakwambia kabisa jukumu hili na ukabidhi wewe ulifanyie kazi. Wewe ukaona wewe hulitaki na halina maana. Leo unakwenda kutangaza kwa watu. Na nitafuta nini mimi wewe? Unataka kuniweka kwenye kundi gani katika maisha yangu mimi wewe?
Mzee, mbona mimi sikuelewi?
Nimekupa ile jambo ulifanyie kazi umeshindwa. Unakwenda kulitangazia kwa mchumba wako tukae, najua ndo una uhusiano naye. Yeye anakwenda kumwambia mama yake mdogo, mama yake mdogo analeta hapa nyumbani. Sasa wewe unatakia usalama kweli mimi?
Mzee, mimi singeweza kukaa na hii siri kwa muda mrefu. Sawa, nilimwambia mpenzi wangu, lakini sikumwambia kwa ubaya. Nilimwambia kwa nia nzuri tu. Na sikutegemea kwamba labda yeye angetoka hapa na kwenda kumwambia mtu mwingine, labda angeenda kutangaza katika hichi kijiji.
Kuna nia gani nzuri wakati ushajua hili tatizo alafu huyu ana uhusiano na wale kule ndo ndugu zake. Wewe unakwenda kumuelezea unatafuta nini, uhasama gani unataka kutokea hapa ndani?
Hata kama mzee, kwani kwa mama yangu unakosa nini?
Wewe kwa sababu hujui kinachoendelea na hujui lililotokea tatizo lake limetokana nini. Wewe unakuja tu unabwatuka bwatuka, unaongea ongea hovyo, hujui sababu kubwa sana imekuja hivi kwa ajili gani. Sasa ninachokwambia, kama unarudia habari hizi nitakutolea lazi.
Unitolee lazi kwa kitu ambacho mimi sijakifanya.
Ulijui?
Umechuma dhambi mzee, na hii dhambi utaila wewe mwenyewe, hauwezi kula na mimi. Na kitu kingine pia, hii siri sawa sawa na nundu la ng'ombe, hauwezi kulificha mfukoni. Na ndio maana kuna tofauti kati ya wanyama wawili, kuna ng'ombe na mbuzi. Ni vitu viwili tofauti mzee wangu, unapaswa utambue. Hii ni aibu yako.
Mbuzi ana ndevu, ng'ombe hana ndevu. Hivyo vitu kila mtu ana tofauti yake. Sasa wewe sio kazi yako kutangaza. Na mimi sikwambie kwamba iwe siri. Mimi nimekueleza tu kulinda heshima kwenye mji. Sikwambia kwamba siri. Mimba inaonekana na inakuwa inajulikana. Hakuna siri hapo. Lakini nataka nini? Wewe tuhifadhi nyumba yetu, lete heshima. Ndio maana nakwambia vile. Sio kama nakwambia vile nakwambia kwamba hii siri. Sijakwambia kwamba siri. Na wewe umeona umeshindwa, ungeliacha kama lilivyo. Sasa basi, kwa usalama wako, mtafute rafiki yako yote atembee na Siwema. Rafiki yako yote ile mtembee, umpe taarifa hizi, atembee na Siwema ili mimba ionekane ya kwako. Ili wewe upate radhi yangu sasa. Na kama hutaki ulichonikosea hicho, balaa itakuwa juu yako tu.
Sasa mzee wangu, mbona unanipa majukumu makubwa kiasi kwamba mimi siwezi kuyafanya? Huu ni mtihani mkubwa mzee wangu unanipa.
Kwa hiyo bado mtoto sana wewe. Yule mwanamke unatembea naye yule imekuwa picha ile.
Nakumbuka mara mwisho nilipokutana na wewe, ulitaka kujua ukweli kuhusu dada yangu. Na nilikwambia mara mbili mbili, naomba iwe siri.
Sasa nini umefanya? Nini umefanya? Kila mtu anajua kinachoendelea sasa hivi. Majirani wote katika hichi kijiji wanajua kinachoendelea. Kwa hiyo umeshindwa kuitunza siri, si ndio? Nakuuliza wewe, umeshindwa kuitunza siri? Umeamua kunivua nguo, si ndio? Umeamua kunivua nguo?
Mteleko mpenzi wangu. Kwa hiyo hili jambo ungeendelea kulinyamazia mpaka lini? Ungelificha hili jambo hadi lini? Lini ungesema ukweli? Unatakiwa utambue kwamba jamii mzima wanatamani kujua nani aliyempa ujauzito mdogo wako. Na hipo siku moja Siwema angejifungua. Wapo ambao wangekuja kwa niaba kuja kumwangalia mtoto, lakini wangekuja wengine wangekuja kwa niaba kuja kumwangalia mtoto kafanana na nani ili wapate kutambua babake ni nani. Kwa hiyo jambo ungelificha hadi lini? Ipo siku moja tu ingejulikana. Kwa nini uendelee kubeba mzigo mzito? Alafu babako amekupa hadi jukumu la kwamba wewe ndio uonekane mwanaume aliyempa Siwema mimba. Ina maana umelilizia? Au unaona unamtaka dadako? Babako alipokuambia vile umeona akakupatia njia rahisi kabisa kwa naye.
Hivi maisha yetu sisi na jamii inahusiana nini? Jamii ni jamii. Haya sisi ni maisha yetu. Na ndio maana nikwambia hii ni siri. Sihitaji umwambie mtu yoyote yule. Kwa hiyo umeshindwa kunistiri, si ndio? Ukaona bora univue nguo. Sasa ona, kila mtu anajua.
Mteleko, unatakiwa ujitambue kama mtoto wa kiume.
Unasemaje wewe? Kwa hiyo unaamua kunitukana, si ndio?
Tatizo lake Mteleko, haujitambui. Unatakiwa ujitambue. Unalolificha ni lipi? Zuri baya?
Kaa kimya. Mimi sijitambui. Unaamua kunitukana, si ndio? Nakuuliza wewe, unaamua kunitukana?
Kwa nini unaendelea kuficha jambo hili mpaka lini?
Sasa naomba unisikize vizuri. Kuanzia leo mimi na wewe mapenzi yamekwisha. Maana huwezi kunizalilisha kiasi hiki. Mimi na wewe mapenzi yamekwisha. Ukiniona popote pale, naomba usiniite na wala usinijue. Tena tukikutana barabarani, pita kuanzia miguu 20 na mimi miguu 20. Yaani leo ndo nimeamini. Hata kama una mpenzi, usimamie siri zako. Na nimeamini kabisa. Sio wote wamevaa makoti meupe ni madaktari. Wengine ni wauza nyama tu.
Samee Mteleko. Mteleko. Mteleko.
Yote 9, 10 hili nakuja nalo shoga yangu. Shoga, nasikia ni mjamzito kweli?
Nani alikwambia kwamba mimi na mimba?
Shoga, pembe la ng'ombe alifichiki. Kijiji kizima wanajua una mimba.
Nilikuwa unachokiongea. Mimi na ujauzito kweli. Mimba ndio nao ni ya mmoja kati ya watu waliokuja kutoa pesa nyumbani.
Sasa shoga yangu, umetaka vya kuchinja, umetaka vya kunyonga.
Sikuwa na jinsi na nilishindwa kuzizuia hisia zangu juu ya yule kijana.
Sasa sikia nikwambie, hiyo mimba cha kukushauri itoe.
Ungejua nimehangaika kila sehemu, kila kona, nimeenda hospitali kupima. Nikaongea na nesi. Nikamwambia vipi? Sasa nikatoa hii mimba. Akaniambia mimba yako imekaa vibaya. Kuna mawili, utoe mimba ufe au ubaki na mimba uzae.
Shoga, bora uzae. Utampunguzia idadi Masiwema. Mtoto mwenyewe ni wewe mmoja.
Wewe acha shoga yangu, sasa hivi najuta, najuta, yamenifika hapa. Mama mwenyewe anaweweseka kila siku hapa anatafuta mwanga.
Shoga ya aibu. Haya, mimi naondoka hata sikai. Masiwema akija msalimie.
Karibu shoga yangu.
Kwa majanga kila sehemu, kila mtu ananizungumzia mimi tu. Oh. Ah, shachoka na mama.
Mteleko, tumeumbuka. Tumeumbuka baba. Dada yako ana mimba.
Daswema.
Ehe, sio maana mimba. Na alompa mimba mpaka dakika hii simjui ni nani. Ila ninachokuomba mwanangu, fanya uchunguzi wako wote kwa hali na mali, tumjue huyu aliyompa mimba dada yako, na hakikisha atamuoa. Tena atakapomuoa kwa mahali nitakayetaka mimi mzazi. Hii si aibu hapa mtaani. Kanivua nguo, tumezalilika. Nilikataa mwanangu asiolewe kwa barua tatu ambazo zilizokuja kwamba mwanangu aende masomoni akaendeleze elimu ili baadaye aje kutusaidia sisi. Kilichokuja kutokea, mtoto ana mimba. Na kuomba mwanangu, chonde chonde mwanangu, fanya chini juu umjue huyu alomjaza mimba dada yako.
Na hata mimi nimeumia sana baada ya kuona Daswema mjamzito.
Kumbe wewe unajua tangu mwanzo kama dadako ana mimba?
Sifahamu chochote, ila wewe ndio umeniambia sasa hivi hapa. Mimi mwenyewe roho yangu inaniuma sana, inaniuma. Na kibaya zaidi, huyu mwanamume ambaye amempatia dadangu ujauzito hajulikani. Hapo ndo kichwa kinaponiuma.
Yaani hilo ndio limebakia kuwa fumbo mimi na wewe. Lakini lifumbo watatuzi mimi na wewe. Tujitahidi kwa hali na mali tumjue aliyomjaza mimba dada yako, na hatutomwachia karibu, lazima atamuoa kwa mali zile tunazotaka sisi wazazi.
Sawa. Na mimi pia nikuahidi kitu kizuri katika hiki. Nitafanya kila njia, nitazunguka katika vijiwe vyote katika hichi kijiji ili mradi kuweza kumgundua mwanamume alompatia dadangu mimba, na nitakuja kukuletea majibu mazuri. Kwa hiyo mama, naomba usijali.
Sawa mwanangu, utakuwa umenisaidia.
Hasa baadaye kidogo.
Sikutarajia mwanangu elimu yake itaishia hapa kati. Mwanangu, nilikataa barua ili usiolewe. Leo mwanangu kaja kujazwa mimba. Sielewi kwamba wale watatu waliotoa barua au ni mwingine tu kajitokeza hapa ili mradi kutaka kunizalilisha hapa mtaani. Mwanangu, si wema umenivua nguo, si wema nimezalilika. Hii ni aibu hapa mtaani, jinsi nilivyokuwa najigamba kwamba mwanangu eti asome, mwanangu aendeleze elimu ili apate kunisaidia. Hatima yake imebakia hii. Haya, na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu aloumba mbingu na ardhi, nikimjua huyo mtu ambaye alomjaza mimba mtoto wangu, nitanunua uchawi ili nimwangamize. Na kama sina pesa za uchawi, basi nitatembea na panga muda wote nitakapomkuta kichwa chake halali yangu, na nikimchinja nitatupia mbwa mwitu ili apate kumla nyama. Sitokubali hili swala.
Ndio nishakwambia muda mrefu. Watu wanakuja hao, muozeshe mtoto. Wewe kila kitokea mwanangu anasoma sijui. Kukwambia afadhali sana unasema mwanangu anasoma. Mimi sitaki hela, sitaki kumuozesha mwanangu. Sina haja, mtoto wangu mimi umemzaa mwenyewe, sijui nini, kakaa tumboni mwangu, chungu na ujua mimi. Eh bana, muozeshe mtoto huyu ndio. Wewe umejua kulea tu. Usiingilie mambo ya mtoto wangu. Sasa maana alikotokea mambo.
Kwa hiyo ndio maana wameamua kufanya makusudi kunikomoa mimi hapa mtaani, kutaka kunizalilisha katika hichi kijiji. Sitowavumilia. Kama wao waliamua kumjaza mimba mtoto wangu, basi wajue mimi napambana naye mpaka niwajue mwisho.
Sasa najuaje kama amekufanyia kusudi au vipi? Mapenzi unajua nyama ishaivya ile. Eh? Imenona ile.
Ukigusa kidogo kwenye moto mafuta cheku. Nyeku nyeku. Watu hawaachii.
Sitovumilia ili swala la kumjaza mtoto wangu mimba wakamharibia masomo yake. Nasema ili aliwezekani. Nitapambana naye chini na juu, usiku na mchana, mpaka nimjue mwisho.
Sio dawa hiyo. Ndio nawafukuza hivyo. Baada ya kuwapata watu wanatoroka na kwenda kwingine huko. Anambia kabisa wewe mwenyewe anakuja juu. Wewe toroka hapa lote ya mimba. Yayu.
Mimi inaniuma, siwezi kuvumilia upuzi uliotokea mbele ya mtoto wangu, siwezi kuvumilia. Nitapambana naye.
Mdomo unapouachia wazi basi ufanye na nzi kumwogopa asiingie kwenye mdomo. Sio unazoza baada hata unatudubwi nakula sala mwenyewe. Ndio ile iliyotokea ile sasa.
Nitapambana naye tu, sitolivumilia hili.
Haya. Sawa.
Kwa heri.
Sio kwa heri. Tukae chini tutafakari tufanyeje. Sio kwa heri, kwa heri ndio dawa. Wewe unafikiri utaona utamfanyaje wewe? Na kila jambo ushaliharibu. Mwenzako chakula loda amemaliza biashara. Haya, wewe utafanya vipi? Hata ukimwona amempiga panga ndio umekomesha, na mwisho unakwenda kufungwa na wewe. Wewe rubaki hapa ukanyosha mikono, mshukuru Mwenyezi Mungu lilotokea, tujue la kufanya jambo gani. Sio kuja kuleta kisasi, sijui nilipe kitu, haujafanya lolote kwa hilo. Jipumzishe huko bana wewe. Ah. Kijana, nakushukuru kwa kuitikia mwito wangu. Nimemtafuta mshenga wako kiasi kwamba mpaka nachoka. Sasa na hili jambo kwangu mimi sitaki niliweke kama mzigo. Kwa hiyo nikaona nifanye upembuzi, wewe bwana pameeleweka, nikaamua nikuite uje nikupe taarifa rasmi. Ombi lako bwana limekubaliwa, na hivi ninavyokuambia tayari kwa kila jambo. Na ninachokujulisha kwamba wiki ijayo Mungu akuwezeshe uje uchukue mkeo.
Mimi nashukuru sana mzee wangu kuhusu jambo hilo ulioniambia ni zuri, na kuhusu huyu mshenga wangu simu yake mbovu na alinipa taarifa na ndio maana haujampata, lakini kuniita mimi nayo haijakuwa baya, kwa sababu wenzetu waliosoma soma wanasema mwenyewe muoaji ndo anatakiwa aende yeye kama yeye bila barua, lakini kwa huku kwetu kwa sababu tayari tushatengeneza mazoea bila kutoa barua watu wanakuwa hawakuelewi. Kwa hiyo hilo ni kutoa wasiwasi kwamba sio kosa kuniita mimi kunieleza, na nasema asante sana kwa sababu sijategemea kama majibu yatakuwa haraka kama hivi. Nilijua wazi nitacheleweshewa cheleweshewa. Sometimes unacheleweshewa mpaka unahisi labda nimekataliwa nini barua yangu. Lakini hii imekuwa haraka zaidi na mimi itanirahisishia kwenda kufanya mambo yangu mjini, kwa sababu nina mambo mengi sana nimeacha kwa sababu ya hii ndoa. Kwa hiyo mimi niseme mzee wangu, kwa hili mimi nakuungeni sana mkono.
Unajua Mwenyezi Mungu ametuambia sisi mambo matatu kwa Muislamu yasicheleweshwe. Mtu anayetaka kuoa afanyiwe haraka sana pale anapotamka na kusema kwamba nataka nioe, akabidhiwe haraka sana. Marehemu hatakiwi acheleweshwe muda wote, alipofariki ni wakuzikwa. Na ya tatu, mtu anataka kusilimu, asingoje ngoje kesho kesho kutwa ulini, hapana, asilimishwe kwa haraka sana. Kwa hiyo na hili jambo nimeliona, mzee umejitokeza, unataka mzigo huo, kwa nini usipewe mke? Mke lazima ufanywe haraka sana, upewe, kuepukana na mambo ya kiushetani. Na isitoshe nimepanga wiki moja nilokupa wewe, na tatizo hapa kubwa sana. Yaani mjomba huyu mke shemeji yangu ana hali mtihani kidogo sana hivi sasa. Hata hapa napotamaliza hili jambo leni nikamjue tutaendeleana tutafanyia nini. Ndio maana nilikwambia bana, kila liwezekanalo fanya haraka sana uje kuoa wiki ijayo, wala usichelewe. Hii hali nilikwambia wiki ijayo, hata kama sherehe mtafanyia nyumbani, lakini huku ili nilikamilishe. Kiona tabu enjo wewe, mshenga wako na maalimu wako, bana, watu wachache tu, watu watatu wanne tu basi.
Basi hamna watu wachache.
Njooni na kuozesha hapa. Sasa siku ya furaha yenu mtalipangia sherehe nyumbani kwenu.
Mimi nasema nashukuru sana, nashukuru sana. Ngoja niende nyumbani nikawapange kuhusu hili.
Kwa sababu hata mimi sina mambo mengi kwa hapa. Nitakuja na hao kama unaosema wewe watu wawili watatu, ili ndoa ipite. Sherehe tutazifanya huko mjini.
Basi mimi nashukuru sana.
Sasa mimi nikuage, tunaondoka.
Bwana, safari njema. Salimia jamii yote huko, wape afya njema.
Mungu akipenda tamaa.
Alhamdulillah. Wasalimie sana nyumbani. Hili jambo nataka nilifanye haraka sana, tuepushe soo na matatizo tuliokuwa nayo, na ndio maana sikutaka niwekeweke wala kumsubiri. Yaani wiki hii hii tu nije nimkabidhisha aondoke zake, tuondokane na mambo sijui itafanya nini itafanya nini. Akirudi kigumbuka huko ni huko huko tayari, na sehemu muda ushapita mwingi sana.
Haya mume wangu, barua ndio imeshaletwa, tunafanya.
Tena usiulize meno mdomoni, ndugu yangu, hilo jambo madhali limejitokeza. Tena naambia beki anaokoa mpira, kumbe anajifunga mwenyewe. Ndo hilo sawa. Yaani hapa haina kusubiri wala kungojea. Kesho anaitwa mshenga, anakuja kuchukua majibu, na hapo hapo anaambia bana, wiki ijayo njooni muoe, kwa sababu kuna hali sio nzuri kwa mjomba wake. Sasa tupate hiyo riziki, twende tukafanye utaratibu wa matibabu, sawa? Haina kungoja ngoja hiyo tena.
Ni kweli tujistiri aibu iliyotokea, mtoto wenyewe ana mimba. Kwa hiyo tukiacha kumwozesha hapa, hii ni aibu. Leo mimba, kesho tutalea mtoto asiokuwa na baba.
Asiyekuwa na baba asiyejulikana, tusiopata msaada wote. Hiyo kutokuwa na baba sio tatizo, hajulikani babake, na hapo hapo hatuna msaada tutakaoupata. Tumemlea yeye, alafu tunalea na kitoto chake, kisa nini? Wakati babake mwenyewe anahusika yupo, sawa. Kwa hiyo hii haina kusubiri, haina kungoja, wala haina kuachia. Hapa lilipojitokeza ni hapa hapa. Yeye anachukua kichwa pia kwamba ndo naokoa mpira, kumbe anadumbukiza kwenye goli mwenyewe kicha, wenzake wanashangilia.
Ni kweli sahihi kabisa mume wangu,
Kwenye maisha vitu kama hivi ndio umuhimu wake. Usiache mtu mmoja mzigo aupeleke, una mwisho wake maumivu. Unapofika sehemu unamwambia mwenzangu, haya, ngoja nikupunguzie kazi. Unafika sehemu, haya mwenzangu, lete na mimi, ili mradi mkifika nyumbani mzigo tu tunajua la kufanya.
ndio maana nakupendaga mume wangu, yaani nakupenda kwa hilo tu, nikikupa mawazo unanipa mawazo. Haya mume wangu, mimi naenda jikoni.
Ndio tumeshazoea chai yetu sisi, tuko shamba saa 6, ugali saa 10. Lakini madhara hivyo leo umeamua mapema kwa sababu Ijumaa hakuna pa kwenda, tuko nyumbani. Chai asubuhi kweli utumbo unabadilika rangi. Haya, kafanya utaratibu.
Haya, niko jikoni bwana.
Haya, nenda kaangalia mambo.
Haya.
Basi hapo unapokupendea mie. Ukienda watoto huko nyuma watafikiri kama Mungu. We vibaya we mwanangu we. Ah, we umechukua wapi ulisi kwa bibi kwa babu yake bibi au bibi yake babu? Hmm? Hebu niambie, maana unanitia wasiwasi mimi hapa, matatizo nayapata hapa kijijini. Kila mmoja hana raha, mkiwa fulani we, mkiwa nyonzo baba fulani. Ah! Ah, alhamdulillah. Mpaka mate anataka kunjia kwenye koo hapa mdomoni atokee.
Leo dadangu na furaha.
Kuna kitu gani? Maana hata mimi naona nyuso ya bashasha kabisa na tabasamu.
Nilipeleka barua kwa mzee Kimeza. Nataka kumwoa binti yake yule mdogo. Nimeisikilizia, lakini leo ameniita mwenyewe. Amenieleza amekubali. Tena hana shaka kabisa juu ya hilo, na ameniambia muda wowote na saa yote ninayotaka nakaribishwa.
Kwa hiyo mwenyewe mzee Kimeza amekubali?
Mwenyewe amekubali na hana shida, anasema yani muda wowote na saa yote mimi nikiwa tayari niende nikachukua mke.
Ah, makubwa. Kakaangu, usilolijua sasa na usiku wa giza. Na nikwambie tu kama unataka kuuziwa mbuzi kwenye gunia.
Unasema mbuzi kwenye gunia, unamaanisha nini?
Alafu kwa mzee Kimeza washakuja kuposa karibia watu watatu wamekataliwa. Leo hii wewe kwa haraka haraka tena kukubalia. Unavyoenda kwanza sehemu, kama kuna mwenyeji yote unayemjua ama leo mweka, muulize kwanza. Kwa ulivyokuja wala hata ungeniita basi dada moja mbili tatu ungenishauri. Ungesikiliza nakwambia nini. Mimi ndo nayejua mambo yote yanaendelea hapa kijijini. Wewe ni mtu wa kuingia na kutoka.
Kuna tatizo gani? Si ndio unaniambia?
Ndio maana nikakwambia unauza mbuzi kwenye gunia. Yule si Wema msichana yule, mwanawe mzee Kimeza yule, pamoja na wadogo wake wote, pamoja na kumaliza kwake kote shule juzi, ila mpaka sasa hivi mjamzito. Tena mjamzito miezi hiyo miwili. Alafu sasa kibaya zaidi, huo ujauzito wenyewe kamtia mwenye baba mtu mzee Kimeza.
Kumbe yule mzee ni mshenzi kiasi hicho. Unajua, ukimwangalia huwezi ukadhania kama ana matatizo kama hayo. Ni mzee mstaarabu na anaonekana ni mtu ambaye anaweza kupangilia maneno yake.
Lazima awe na busara, kwa sababu anajua dhahiri kabisa anataka kumuokoa kwenye msaala wa aibu ambao anataka kumkuta. Kwa sababu wewe ukishamuoa, ukishaondoka naye mjini, kishafika kule baada ya muda akionekana mimba itajulikana ya mumewe na si ya kwake yeye.
Sawa sawa, wewe uliyajuaje haya?
Chanzo cha kujua ni yule mwanawe wa kiume Mteleko, mimi ni mwanaume wangu. Kwa mzee Kimeza baada ya kutokea hili, alimuita mwanawe, akamweka chini, akamuelezea na akamuomba msaada ikiwezekana lile jukumu alivaa yeye Mteleko, aonekane kama yeye ndo katembea na mdogo wake na amempa ule ujauzito, ila Mteleko amekataa.
Ah, mbona hizi habari zinanichanganya sasa? Hi.
Huo ndo ukweli, na kama hauamini mfuate Mteleko yule umuulize vizuri, atakwambia. Kama atataka kukuokoa kama nilivyokuambia mimi, hata kuficha chochote atakwambia ukweli. Ila huo ndo ukweli. Msichana na mimba kwake mwenyewe mzee Kimeza.
Ah. Lakini kwa nini alifikiria kunifanyia hivi? Lengo ni nini?
Sasa anajua kabisa tayari kabisa unaenda kumuondoa kwenye janga la aibu linalokuja hapo mbele ukishamuoa, na ndio maana hajakataa, amekubali kwa haraka tu, sababu najua yule binti kashakataliwa posa tatu pale asiolewe.
Hapana, hizo habari zako zimenichanganya sana kichwa.
Ah, sawa, ila ndo hivyo. Kwa ulikuwa unaelekea wapi sasa hizi? Maana jua kali.
Acha niende bondeni kule nilipomkabidhi mzee shamba yule, naye nikamtembelee. Sawa, taongea baadaye.
Haya basi sawa, mimi nipo. Mimi nikapumzike ndani maana jua linavyowaka.
Rafiki yangu, tatizo lako ni jepesi na wala sio zito, na mbaya wako hatoki mbali. Mbaya wako anapita hapo hapo nyumbani kwako, anaingia na kutoka hapo hapo nyumbani kwako. Sasa mimi siuguzi, mimi naua. Je, uko tayari kuua?
Nipo tayari. Nipo tayari kuua mganga hata sasa hivi. Yes, kaamua kuniharibia maisha ya mwanangu. Sikamjaza mimba mtoto wangu ili asiendelee na masomo. Nipo tayari kuua hata sasa hivi.
Sawa, nitakupa dawa, utaenda kuimwaga kwenye nyumba na utamwaga kila pembe, pembe zote nne za nyumba utamwaga hiyo dawa, na adui yako Ataota mshipa mkubwa sana ambao hata akikaa wa mbele hamuoni akipita, na kadiri anavyovuta pumzi na mshipa ule ndivyo unavyozidi kukua, na mwisho wake unapasuka na kufa. Sasa nisubiri nikakupe dawa.
Aya.
Oh, mama weye mama, chelewa mwana kafika, mama we nifanyeni, ndugu zangu waniona masikini. Ye. Mama mguu. Mguu wangu. Mguu wangu. Mguu wangu mama, mguu wangu. Yala, yala mguu wangu. Mama, paja linapasua. Paja linapasua. Mama, mama, mama. Yala, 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 yala.
Nini mume wangu? Mume wangu. Nini?
Niache kwanza, niache.
Kimekukuta nini jamani?
Mguu unapasua. Mguu yala, unatonesha huko.
Pole mume wangu.
Unatonesha.
Pole mume wangu.
Unatonesha. Mpaka kote kunauma huko.
Pole. Jamani, kimekukuta nini tena mume wangu wewe?
Sijui. Sijui.
Pole.
Sijui.
Jitahidi tunyanyuke.
Siwezi.
Twende ndani basi mume wangu.
Siwezi kuinuka.
Jitahidi mume wangu. Jitahidi basi tuende ndani. Hapa watu wanapita mume wangu. Jitahidi. Kimekukuta nini tena jamani mume wangu eh?
Siwezi mguu unauma, mguu unapasua mguu, unauma huku, unauma huku sana.
Nini tena mume wangu? Pole mume wangu. Pole. Jitahidi tuondoke ndani. Jitahidi mume wangu tuende ndani. Pole mume wangu. Pole pole. Jitahidi mume wangu, jitahidi. Jitahidi mume wangu. Pole pole pole. Pole, twende ndani. Pole, twende ndani. Jitahidi. Jitahidi mume wangu.
Unauma sana, unauma, unauma.
Jitahidi. Jitahidi twende ndani. Pole. Pole mume wangu, pole. Twende mume wangu, hapa nje watu wengi wanapita. Pole. Pole, njoo ugulie ndani. Pole mume wangu. Kwani nini kimekukuta?
Nimekanyaga kitu mlangoni, sijui umetegewa na nani, sijui amenitegea wewe. Yaani nimekanyaga naona mguu unavuta, futi linavuta, mara paja, mara niingia kwenye kinena hapa, kimeshika hatamu, hali imekuwa sio nzuri hata kidogo. Yaani ni mtihani sijapata kuona.
Hivi baba Siwema, mbona dalili zote zile ambazo nilizoambiwa kwa mganga kwamba alotembea na mtoto wako dalili utaziona ambazo ni mshipa huo na maumivu makali ambayo unayoyapata.
Kwa hiyo umeenda kwa mganga.
Nimekwenda.
Kuna nini?
Tulishaliongea ili hatukupata ufumbuzi. Kwa hiyo kama huyo mtu ambaye alomharibia mtoto wangu masomo, ndio maana na mimi nimeamua kwenda kulipiza kisasi kwa njia hii.
Sasa wewe unamkomesha kwa lipi sasa? Kwa lipi mpaka umkomeshe mtu alofanya mambo hayo? Kwani kaloja? Mimba ugonjwa?
Hapana. Yes, kanikomeshea mtoto wangu kwamba asiendelee na masomo. Na mimi nikaamua kwenda kwa mganga na yeye anikomeshea ili azalilike hapa mtaani kama alivyotaka kuzalilika mtoto wangu mimi.
Wangapi wamepata ujauzito na wamejifungua nyumbani, wameendelea wengine na masomo na kila kitu wameendelea navyo. Wewe kitu hiki kitu gani kinasababisha mpaka mtu kataka kumdhuru nafsi yake?
Mbona umekuwa mkali au ndio wewe uliofanya mambo haya?
Sijafanya mimi, nakwambia mimi limenitokea kama hivi sasa tatizo haya, na wewe furahi kwa sababu nimetegewa mimi kitu mlangoni hapa.
Basi pole.
Faidika sasa kama pole.
Haya, pole mume wangu.
Pole. Pole.
Pumzika hapa, lala kidogo nikakuchukulie maji. Lala hapa mume wangu nikakuchukulie maji. Ngoja nikakuchukulie maji mume wangu.
We mzee mshenzi sana, na ulilotaka haujafanikiwa. Ulitaka kunibambikia mimi, umetembea na mwanao mwenyewe, umekula kuku na mayai yake, unataka kunibambikie mimi. Mimi mtoto wa mjini wewe. Hapa kijijini kote sifahamiki, lakini kuna watu wananijua na wameniita, wameniambia. Unaonekana umechangamka, unaonekana una busara, unaonekana una maneno mazuri, lakini hamna lolote unalofanya. Mshenzi mwangalia.
Mambo gani? Angalia mzigo, angalia mzigo ulivyotuna. Mshenzi mkubwa wewe. Hata wewe ni mshenzi tu. Wewe unajua kama mmeo anatembea na mwanao. Wewe unajua. Na lengo lenu sijui mpate utajiri, sijui mpate nini, lakini mmefeli. Mimi nataka kuoa kwa roho mzuri nini, kwa nia mzuri kukuokoeni na maisha yenu haya. Matokeo yake mnataka kuniletea uhuni. Mimi mnaweza kuniletea uhuni wewe? Unaweza kuniletea uhuni? Mwamshe wewe mzee. Anazuga. Aibu hiyo. Hiyo aibu. Mwangalie kwanza. Na watu sasa wamenambia. Watu wamenambia kwamba huyo mzee anatembea na mwanawe, ana mimba ya miezi miwili. Anataka nibambikie mimi kifaa. Mimi nabambikiwa? Mimi unaweza kunibambikia mtoto? Anaona aibu.
Mume wangu, mume wangu, baba Siwema, mume wangu Ah, mume wangu, baba Siwema, umeniacha mimi wewe.
Anaona aibu. Amke sasa ongee na mwanaume. Jana mali yangu muuze mashamba, muuze nini, mali yangu mtarudisha.